Taswira imekuwa kama hii katika mitaa ya Jomvu, Bamburi, Bombolulu, Utange, Kiembeni na mitaa mingine baada ya mvua kubwa kuendelea kunyesha katika eneo hilo kwa muda wa siku mbili sasa.
Hapa tumekaa muda wa mwaka mmoja sasa, lakini hatujaiona mafuriko kama hii. Imetuathiri sana, manake vyombo vyetu vimeharibika. Serikali, serikali, mbogo ulipo, hatuna hata mattress.
Ndio tuang'ang'ana kidogo kusafisha. Tuone hata kama labda leo mvua ikipungua pia kidogo, tuone kama tunaweza pata mahali pa kulala.
Zahanati pia zilifungwa kufuatia mafuriko hayo.
Na hii ndio moja kati ya zile dispensary zetu za maeneo hii, na kwa sasa hata njia yenyewe ni balaa, hakuna drainage, hakuna lolote.
Kuanzia Bamburi kwenda paka Joho Utange, barabara ni mbaya sana, na viongozi wetu wanapita daily hapa, hata deputy governor anakaa hapa chini.
Eneo la bandarini halijasazwa na mafuriko hayo. Shughuli za usafiri katika barabara ya Mombasa kuelekea Malindi zimekatizwa huku maji ya mafuriko yakikata barabara hiyo na kuwaacha wasafiri katika hali tete.
Wakati wote waweza muona mamba, sababu mamba anapita pita, kuna mahali anafugwa mamba sasa wamevunja, wanapita pita tu hapa kwenye maji hapa hivi.
Kwa huko Mombasa mpaka Kilifi, maji kila mahali, mashimo kibao.
Hali katika eneo la pwani huenda ikawa mbaya zaidi, huku idara ya utabiri wa anga ikiwatahadharisha wenyeji kujiandaa kwa mvua zaidi kwa muda wa saa 30 zijazo. Dan Kaburu, K24, saa 1.